Akatuambia mimi na mwalimu mwenzangu darasani, yaani Ijumaa nitatafuta hela kwa namna yoyote, nipandishe Dongobeshi naenda kufanya maamuzi. Tukamwambia maamuzi ya kuachana, maamuzi ya kufanyaje? Sasa akasema najua tunaenda kufanya maamuzi. Sasa hapo sisi alituweka fumbo, hatujaelewa. Maana anasema endapo umauti utanifikia, ushahidi ni simu yangu.
Marehemu alisema.
Ndio. Nikasema kwa nini? Asema hapana, ushahidi ni simu yangu.
Na tunaambia kwamba marehemu kabla ya umauti kumkuta na wakati anaanza safari kutokea eneo lake la kazi kwenda kumtembelea mume wake, kwamba alisema anakwenda kuchukua maamuzi, lakini haikueleweka kwamba ni maamuzi gani ambayo anakwenda kuchukua wakati anakwenda kumtembelea mume wake mpaka umauti ukamkuta. Tunazungumza na rafiki yake ambaye ndiye alimuaga wakati akiondoka na mpaka anafika kule akiwa anawasiliana, lakini pia maneno ambayo alimwambia kwamba umauti ukimkuta basi ushahidi wote utakuwa kwenye simu yake ya mkononi. Na mengi ambayo yamejiri baada ya tukio hili kutokea, tupo na rafiki yake atakwenda kutusimulia ambayo yametokea.
Kwa majina naitwa Emilda Awe, ni mwalimu wa Glory Junior. Aliyefariki ni mwalimu mwenzangu na pia ni rafiki wa karibu.
Tufahamishe ulivyopata taarifa na hata wakati unasema marehemu alikuwa ni rafiki yako, naamini kwamba mlikuwa na mawasiliano ya karibu. Alikuwa anakuambia nini kabla ya tukio hili kutokea?
Kabla umauti haujamfikia marehemu, kabla ya tukio ambayo ni Ijumaa hiyo, wiki moja kabla, alikuwa ananiambia nataka nifanye maamuzi. Tukamwambia kwa nini unataka kufanya maamuzi? Hapana, huyu mwanaume amenichosha. Tukasema we achana na hayo mambo, ni ya kawaida, hizo ni changamoto tu za familia. Kwani wewe unahisi nini? Akasema mimi nahisi ana mwanamke mwingine na familia imempokea
Familia ya mwanaume.
kwamba ni mke wa tatu. Na mwanaume akiulizwa, je, ni kweli huyu ni mke mwenzangu? Anasema hapana, sio. Lakini marehemu alikuwa anafanya upelelezi, kagundua huyo mwanamke ni mjamzito. Akauliza, je, ujauzito ni wa ukweli? Akasema ndio, ila mimi nailea tu ile mimba. Kwa hiyo sio mke wangu. Ikifika hatua kuwa mke, basi nitakujuza. Wakaendelea, wakaendelea. Wiki iliyofuata akawa anasita tena. Akasema hapana. Ni kama kuna majibizano ambayo kuna rekodi ambazo zipo kwenye simu. Maana anasema endapo umauti utanifikia, ushahidi ni simu yangu.
Marehemu alisema.
Ndio. Nikasema kwa nini? Asema hapana, ushahidi ni simu yangu. Huyu mwanamke ananitukana, mwanaume ananitukana, yote nimerekodi, message zote zipo. Sasa Alhamisi ya wiki hii ambayo kabla haijafika Ijumaa, akatuambia mimi na mwalimu mwenzangu darasani, yaani Ijumaa nitatafuta hela kwa namna yoyote, nipandishe Dongobeshi naenda kufanya maamuzi. Tukamwambia maamuzi ya kuachana, maamuzi ya kufanyaje? Sasa akasema najua tunaenda kufanya maamuzi. Sasa hapo sisi alituweka fumbo, hatujaelewa. Sisi tukanyamaza. Na Ijumaa hiyo sisi hatukuhisi chochote. Ubaya wake siku hiyo mtoto wake mkubwa alikuwa anaumwa. Akaomba ruhusa shuleni. Sisi tukajua amempeleka mtoto hospitali. Lakini cha kushangaza usiku wa kuamkia Jumamosi tunapewa taarifa ya kifo. Kwa hiyo dhamira yetu ikarudi kule kule. Kwa hiyo maamuzi aliyoenda kufanya ndo haya. Hatujui mazingira yaliyokutana kule, kwa sababu kama sema ana mke. Je, amemkuta mwanaume peke yake au amemkuta na huyo mwanamke? Hatujui. Mimi nilivyopokea taarifa ya msiba kwamba mwalimu mwenzako amepoteza maisha, nikapiga simu namba yake, akapokea mwanaume.
Mume wake.
Ndio, nikauliza naongea na nani? Akasema naongea na Abdi, kwa sababu alishaniambia mume wake anaitwa Abdi. Nikampa pole, nikamhoji, naomba nieleze kilichotokea kina ukweli? Akaniambia ndio. Kimetokea nini? Ndo akaeleza huo alivyotoka hapo shuleni, alienda kwa mamangu kumchukua mtoto. Alivyofika nyumbani kwake, akapanda gari ya mwisho inaenda Dongobeshi na inatoka Babati saa 11. Inatoka Babati saa 11 kule inafika saa 2:30 au saa 2 kamili kiwai. Nikamwambia kwa hiyo alivyofika kwako akafanyaje? Akasema alivyofika tu kwangu Yeye nilimkuta nyumbani nikamwambia nisubirie na kuja. Maelezo ya mwanaume, nisubirie na kuja. Akaniambia mimi nimechelewa tu kidogo, lakini ni muda niliorudi nimemkuta mwanamke anahema vibaya. Ehe, anavohema vibaya, kuna nini kilitokea hapo pembeni yake alivyoangalia? Akasema hamna kilichotokea. Ila nimekuta tu anahema vibaya. Nimefanya jukumu la kumpeleka hospitali. Kumpeleka hospitali na anasema amepimwa kwamba ana pressure. Katundukiwa drip. Baada ya drip ndo akasema vipimo vikafanyika kwamba anakutwa na nini? Na pressure. Baada ya pressure hiyo kujulikana, akasema ngoja tumlaze tubadilishe wodi. Akahamishwa wodi nyingine. Kwamba akasema nimekaa naye hapo wodini nusu saa. Baada ya hapo akapoteza maisha. Ndio taarifa niliyopata kwa mume wake. Lakini nikasita kumweleza ambayo aliyokuwa amenieleza.
Aliyekueleza marehemu.
Alionieleza marehemu, siwezi kumwambia direct. Nikakaa masaa mawili sana, nilipiga simu ya marehemu, akapokea mdogo wake.
Mdogo wake mwanaume.
Mdogo wake marehemu ambaye ni wa kike. Alivyopokea simu nikamwambia naomba ufungue hiyo simu. Kuna message yoyote, kuna rekodi yoyote? Akaniambia hakuna kitu chochote. Simu imeflashiwa.
Na awali marehemu alikwambia kwamba chochote kikitokea,
Chochote kikinikuta, ushahidi ni simu yangu.
lakini baada ya tukio kutokea
Baada ya tukio kutokea ndo hivyo sasa, yeye alivyopokea simu sikumueleza chochote. Nikasubiria wazo kwamba labda mwingine atakuja kupokea, ndugu wakifika watachukua hiyo simu. Bahati nzuri sasa mawazo yangu yale kalenga pale. Alivyopokea mtu wa pili ni ndugu yake. Nikamueleza na yule mdogo wake anajua serial number. Akafungua akasema hakuna message, hakuna mawasiliano yote yaliyofanyika na hakuna rekodi zozote. Na huyu mdogo wake ana ushahidi kwa sababu alikuwa anaishi na marehemu. Na alishamwambia mdogo wangu chochote kikinikuta, ushahidi upo kwenye simu.
alishamwambia hata mdogo wake.
Alimwambia mdogo wake hivyo.
Sasa ni nani ambaye atakuwa amehusika kufuta hivyo vitu kwenye simu?
Mimi na wasiwasi ni mume, kwa sababu tukio lilivyotokea asubuhi alipiga simu Magugu.
Mume.
Mume akapiga kwa jirani. Akawa naomba namba ya siri kwa watoto wa marehemu. Naomba muulizeni Amina anipe namba ya siri. Watoto nadhani si ndo walitoa, sijajua maana mara ya kwanza walibisha. Sijapata ukweli. Lakini nahisi baada ya tunamhisi ni yeye. Kwa sababu kwa nini aombe namba ya siri asubuhi palivyokucha? Maana anahangaika na hiyo namba ya siri. Naombeni namba ya siri, kwamba hajui namba ya siri ya simu ya mke wake.
Marehemu enzi za uhai wake wakati mnaishi naye alikuwa ni mwalimu mwenzako. Maisha yake yalikuwaje?
Maisha yake kiujumla tuseme ana stress sana na huyu mwanaume. Maana kila pakikucha wiki haishi atakwambia Abdi kanitukana. Abdi amenijibisha hivi. Abdi kanifanya hivi. Sisi tunamwambia vumilia, vumilia. Hiyo ni changamoto ya familia. Kasema haya. Lakini itafika siku nitafanya maamuzi. Hiyo kauli anasema tu. Itafika siku nitafanya maamuzi. Na kitu ambacho mimi kinaniumiza, baada ya kugundua kuwa na mke mwingine, huyu mwanamume hamtambulishi kwamba huyu ni mke mwenzako, kwa sababu kama mtu anafika kwa wakwe, huyu inawezekana kabisa ni mke, kwa sababu kama ni yeye ni Muislamu, ndoa zinaruhusu, angemwekea mwenzio mwazi kula. Kwa nini anamficha, anaweka nyuma ya pazia, kuna nini? Na huyu mwanamke anajiamini, ameshamtishia, kuna message za kutishia kwenye simu kwamba nitakufanya hamna kwenye maisha yako, hutakaa usahau.
Message zilikuwepo, lakini baada ya tukio message hakuwepo.
Baada ya tukio sasa ndio hiyo hapo, na ndio maana na mimi nikawahi. Alivyopokea ndugu, fungua hiyo simu, kuna nini? Kwa sababu alishasema ushahidi upo kwenye simu.